Sawa, Ngereza, lakini pia kumekuwa na tetesi za mlinda mlango wa Simba ambaye alikuwa mlinda mlango Pinpin Camara. Tetesi zimekuwa nyingi, wachambuzi wanachambua, kila mmoja anachambua anachokifahamu. Vipi kuhusiana na hizo tetesi?
Kwanza sema ningekuonesha lakini sasa
Eh.
yani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Unajua Simba ni timu ambayo inajifelisha yenyewe. Yaani pamoja na kwamba kweli Yanga ni bora, lakini Simba wao wenyewe ndo wanajifelisha.
Kwa nini?
Wao wenyewe ndo wanashindwa kuwabiti Yanga kwa sababu ya mapungufu ambayo wamekuwa nayo kuanzia kwenye uongozi na shughuli mbalimbali za kiutendaji. Leo tunazungumza matatizo ya Kasali golini, kwamba anafanya makosa ambayo kwa level ya Simba golikipa hapaswi kufanya makosa ya namna ile ambayo Kasali anafanya.
Namna hiyo. Mm.
Nyakati hizo ambapo tunazungumza mapungufu ya Kasali ndo nyakati ambazo uongozi unaamua kuto kumuongezea mkataba Musa Pinpin Camara ambaye kiuchezaji ni golikipa bora zaidi kuliko nani? Kuliko Kasali.
Mm.
Sasa makosa ya namna hiyo ni makosa ambayo yanapelekea sasa timu iendelee kuwa na mapungufu kwenye maeneo mengi tofauti tofauti, ambayo pia wakati mwingine anachangia timu kuto kufikia nini? Malengo.
Malengo.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Ni Simba hii hii ambayo imemwacha Jean Charles Ahoua ikamrudisha Chama kwenye kikosi. Sasa unajiuliza, currently kati ya Chama na Jean Charles Ahoua yupi bora? Unakuja kurealize kwamba Jean Charles Ahoua kwangu ni bora zaidi kuliko nani?
Chama.
Kuliko Chama. Lakini viongozi wameamua kumleta Chama hafu na kumtoa Ahoua.
Au. Mm.
Sasa hawa sasa si watu wanaotengeneza timu, ila hawa sasa wanaihujumu timu. Yaani wao sasa ndo hawataki Simba isogee mbele. Kwa sababu kama unataka Simba isogee mbele, huwezi kumwacha Jean Charles Ahoua umrudishe Chama ambaye ulimwacha kwa sababu uliona uwezo wake umeisha. Ndo hicho hicho ambacho pia anakifanya, kumwacha golikipa mbovu Kasali abaki Simba, halafu amwache golikipa bora aondoke Simba aende kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Nyingine.
Ndio makosa hayo hayo ambayo aliyafanya pia kwa Aishi Salum Manula. Akiwa kwenye piki yake amepata tu majeraha, walishindwa kuvumilia apone akae sawa, wakamwacha akaondoka, wakaenda kuleta magolikipa wa ajabu ajabu kama kina Ayub Lekrede hapo, akashindwa kufanya vizuri.
Mm.
Sasa hivi Aishi huwezi kumpata kirahisi sana pale Azam. Huwezi kusema uende pale ukamnunue tena, huwezi.
Imekuwa ni dharau.
Umeelewa? Mpaka sasa hivi ndio golikipa, ni golikipa namba 2 kwa kuwa na clean sheet nyingi, sio?
Mm.
Djigui Diarra anatoka yeye pale, anafuata Aishi akiwa na clean sheet zake 7.
7.
Na ukumbuke hakuwa, yani huu msimu hakuanza kwenye mechi nyingi za kwanza hakuanza.
Mm.
Ameanza kutumika hivi karibuni. Kwa hiyo ni golikipa ambaye amekuwa kwenye standard ya juu sana na ubora wa kiwango cha juu sana. Mfano angekuwa amebaki Simba leo, Simba wasingekuwa na shida. Lakini kwa sababu alishindwa kumvumilia akaondoka. Lakini pia Simba hiyo hiyo ndo hiyo hiyo ambayo inamwacha Fabrice Ngoma kwenye kikosi, inamleta Nabi Kamara ambaye siku zote yuko bench.
Mm.
Sasa unajiuliza, hii timu inataka makombe au inataka kuendelea kubaki tu kwenye ligi kushiriki tu?
Na mshahara anapata.
Umeelewa? Ni maswali ambayo unajiuliza tu katika hali ya kawaida. Yaani wewe huwezi kumwacha Ngoma eti leo umlete Kamara. Yaani ni ngumu, haingii akilini. Umeelewa?
Mm.
Haingii akilini hata kidogo. Ni makosa ambayo Simba wenyewe wanayafanya wenyewe. Unamwacha Mohamed Hussein unaenda kutuletea Anthony Mligo huko Badendo, anakuja Kibabage. Kwa mfano asingempata Kibabage ingekuwaje? Manake ile sehemu ingekuwa ni tatizo kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu.
Once.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Leo hii unamleta Jonathan Sowah kwenye timu, unataka umtoe asicheze kwa sababu ya nidhamu. Sasa nidhamu, huwezi control nidhamu ya kila mtu. Kwa hiyo ukitazama Simba vizuri utagundua kwamba wao wenyewe ndio wanajitafutia matatizo. Yaani wao wenyewe ndio ambao wanajiondoa kwenye zile vita za kugombania ubingwa wa ligi kuu.
Mm.
Wao wenyewe kwa mikono yao wenyewe. Sawa?
Ndio.
Huwezi kujenga timu kwa kutoa wachezaji bora na kuingiza wachezaji wa kawaida. Ila unaweza kujenga timu kwa kuleta wachezaji bora na kuondoa wachezaji wa kawaida. Ila ukiona timu inaondoa wachezaji bora inaleta wachezaji wa kawaida, manake hiyo sio timu na haiwezi kuwa timu shindani.
Mm.
Na ndio maana Simba haiwezi kuwa timu shindani kwa sababu hizo. Kwa hiyo mimi binafsi yangu, kwa level ya Simba kwa sasa, walipaswa kubaki na Musa Pinpin Camara, hawakupaswa kumuuza, ila walipaswa kuachana na Kasali mwishoni mwa msimu huu. Lakini kwa local goalkeepers wanapaswa kuongeza goalkeeper wa standard ya juu wa level ya kina Aishi Manula, wamrudishe kwenye timu. Wewe na magolikipa wawili bora. Wakati Simba wanatawala kwenye mpira wa Tanzania, Walikuwa na magolikipa wawili wakubwa, alikuwa Aishi Salum Manula golini, alafu pia alikuwepo Beno David Kakulanya golini. Walikuwa ndo magolikipa bora Tanzania, walikuwepo pale. Sasa hivi wote hawapo Simba. Leo ukimtoa Kasali anafuata Hussein Abeli. Huoni kama ni vichekesho hivyo eh? Umeona?
Mm.
Yani unaona ni vichekesho. Lakini haya, hii sio vichekesho, sio maajabu haya, ni Simba ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo.
Ilivyo.
Leo ukimtoa Rushine Direct pale na Ismail Ture, ukiwaza wanaokuja kucheza pale unashika kichwa unasema ah,
Sijui aje nani.
itakuwaje hii Simba hii? Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo ni Simba ina mapungufu mengi ambayo yanasababishwa na wao wenyewe kwa kushindwa kuchanga karata zao vizuri. Hebu wewe niambie kweli, katika hali ya kawaida tutasongea tu kawaida yani.
Mm.
Debora Mavon Fernandez ni mmoja wa wachezaji ambao walianza vizuri sana akiwa na klabu ya Simba. So alihitaji tu kuendelea kupewa time na kucheza vizuri na kupewa time, na kwa sababu pia alikuwa bado alikuwa na umri wa miaka 22.
Mm.
Maanake alihitaji tu kupewa time ili aendelee kujiimarisha na aweze kuwa mchezaji bora.
Bora.
Wanamtoa wanamleta Neo Maema. Unataka ufanyeje hapa? Neo Maema mpaka leo ukimhesabia amekaa benchi muda mrefu kuliko muda ambao amecheza.
Mm.
Maanake hiyo ni failure kwa timu. Kwa hiyo Simba wanajifelisha wenyewe, wala hakuna mchawi.
Wenyewe.
Wala sio kwamba Yanga ni bora sana, hapana. Ila Simba wenyewe ndio ambao wanajifelisha na ndo hao hao wanasababisha tuione Yanga ni timu bora kuliko timu nyingine yoyote. Kwa mfano tu msimu uliopita. Msimu uliopita Simba ilikushika nafasi ya pili kwa tofauti ya alama 4 dhidi ya timu ambayo ni bingwa, sio?
Mm.
Wakati huo Yanga alifungwa mechi, alifungwa na Azam, akafungwa na Tabora United.
Ndio.
Sasa unajua zile alama 6 zile, unajua kuzichukua kwa Simba ambaye yeye mwenyewe alimpa Yanga mechi alama ngapi?
Tatu.
6.
Mm.
Alifungwa kwenye duru la kwanza, akafungwa kwenye duru la pili.
La pili.
Na inasadikika wakati anaenda kwenye mechi ya duru la pili, wachezaji wa Simba walikuwa hawajalipwa mishahara, walikuwa hawajapewa posho karibia miezi miwili nyuma. Umeelewa?
Mm.
Sasa kwenye mazingira namna hiyo lazima tu ufungwe, yani hakuna excuse, lazima tu utafanyaje?
Tofauti.
Utafungwa. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo Simba wanayasababisha wao wenyewe. Ila kwa issue ya Kamara kwangu nafikiri Simba wanapaswa kumbakisha Kamara kuliko kumbakisha nani?
Asante.
Kasali.
Shukran sana mchambuzi.
Asante sana.
Kuna mbu hapa. Hey, hamnioni ninavyotikisa miguu?
Wewe mimi ngaona labda unacheza.
Mbu anang'ata.